Abdul Nondo ya huyu ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ambaye alitekwa jana asubuhi na kupatikana jana usiku. Sasa tupo na Shangwe Ayo aweze kutufahamisha nini kinaendelea mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hali ya Abdul Nondo na vitu kama hivyo. Shangwe, karibu sana kwenye kamati asubuhi hii ya leo.
Salama, habari za asubuhi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo vizuri sana. Karibu sana uweze kutufahamisha nini kinaendelea sasa hivi, hali ya Abdul Nondo, na kwa ufupi kama unaweza ukatuelezea namna alivyopatikana. Karibu sana.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu na kuwashukuru Watanzania wote ambao wanapiga kelele kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kaka yetu na kiongozi wa ngome ya vijana taifa ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo anapatikana.
Naam.
Ni kweli kama ambavyo mmefahamishwa na chama jana usiku kwamba Abdul Nondo amepatikana na watekaji walimtupa maeneo ya Coco Beach, alafu akamtelekeza hapo. Kwa hiyo Abdul Nondo akajivuta kwa nguvu aliyokuwa nayo chache, akasogea sehemu ya barabarani. Kwa hiyo waliomuona ni madereva bodaboda pale maeneo ya Coco Beach. Kwa hiyo na bajaji, kwa hiyo wakambeba wakamwambia tukupeleke wapi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alichoweza kusema nafikiri ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo akapelekwa pale Magomeni kwa ofisi usiku. Walinzi wetu waliwapigia viongozi, jamani, Nondo ameletwa hapa akiwa ana hali mbaya sana, kwa hiyo tunaomba msaada. Kwa hiyo kwa jitihada ya viongozi tukampeleka hospitali ya Aga Khan ili apatiwe matibabu. Hali yake bado, kwa sababu jana tulivyoenda kule alikuwa na hali mbaya sana. Madaktari walianza kumpatia matibabu ya awali na wakatuambia kwamba wanasubiri madaktari bingwa waendelee kuja, lakini kwa muonekano tu alikuwa amepigwa sana maeneo ya mikononi, kifuani, mgongoni, miguuni, na inavyoonekana alikuwa amefungwa kwa muda mrefu pia. Kwa taarifa ya awali bado haijatoka rasmi, lakini mwanzoni kabisa ambacho tunaweza tukakisema ni hicho kwa sasa hivi.
Wito wa ACT ni nini kwa jeshi la polisi, lakini pia kwa wananchi na watu mbalimbali ambao wanafuatilia taarifa hii?
Wito wetu kwa jeshi la polisi ni kutuhakikishia ni ukamataji wa yoyote aliyemteka Nondo, lakini pia wanaoteka watu, kwa sababu sio Nondo peke yake, kuna vijana ambao mpaka sasa hivi tunaendelea kulilia wako wapi, hawapatikani, kama kina Soka na wenzake waliotekwa kidogo, wana siku kama 105 tangia wametekwa hawajapatikana. Watueleze hawa watekaji ni kina nani. Lakini sisi pia tunataka kuambia jeshi la polisi toke hadharani, tueleze kwa undani kama wao hawahusiki, kwa sababu kwenye purukushani ya kumkamata jana Nondo, pingu ilidondoka, lakini pia gari ambalo mshuhuda aliliona limemkamata Nondo ndio tulilolikuta kituo cha polisi Gogoni pale Kibamba. Kwa watu waambie tuna imani gani na jeshi ambao wanatakiwa kulinda raia na mali zao, kwamba sio wahusika wa haya matukio. Kwa hiyo wao kama sheria inavyowataka kutulinda sisi raia, kwanza wahakikishe hawa watu wanapatikana na kutuhakikishia pia usalama wa wengine ambao hawaonekani, ili waweze na wenyewe kurudi uraiani kwenye shughuli zao za kawaida. Wito kwa wana ACT Wazalendo kwanza ni kuwapongeza kupiga sauti, kwa kupaza sauti kwa kushirikiana na wananchi wote wa Tanzania, na kuwaomba kwamba harakati zina changamoto zake, zina malipo ya kulipa.
Ndio.
Haya ndo baadhi ya malipo ya kulipa kwenye harakati. Ni wasikate tamaa, waendelee kushikamana, tuendelee kushikamana pamoja ili kuikomboa taifa letu.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante. Ni Shangwe Ayo, naibu
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.